Kushkatiba kata mandiba wena nani hapo wanawake ndanani hadi tiapo nambwela habwa nikuvona ahari kama ntumu niethina we mwana.
Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Vipi Gogo la Choo, nimekuweka sana eh?
Matusi hayo. Wewe wakuniweka mie sana.
Kumlazi. Vipi? Kuna habari gani?
Kuja niangalie. Niangalie soo kwanza. Hapa sawa. Sasa bwana, hapa kuna bonge la mpango. Kuna vitu vingi nimevijua katika kufuatilia fuatilia kwangu. Huyu bwana Takadini huyu, nimejua mambo yake mengi.
Haya mambo gani hapo umeyajua?
Kwanza hapa katika mji huu hana ndugu hata mmoja. Halafu sasa hana hata pa kukaa, yani kama atawaibia hakuna pa kumkamata. Kingine siri yake kubwa sana ameificha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Takadini ni ya haya, hajulikani wapi anaishi, si ndio?
Anatanga tanga tu, hana pa kuishi.
Gogo la Choo. Sasa wewe tulia, tulizana. Huyo Takadini taarifa zake zingine nimeshaletewa kwenye mikono yangu, nitamshughulikia, atajuta kuzaliwa. Kuna kingine?
Halo, mi mzuri, mi mzuri. Hapa changamoto ni kuwekeza. Aha!
Vipi shehe wangu?
Aha. Familia.
Ehe, nipe mrejesho.
Kwa hiyo hapo peupe mzee mwenzangu. Umetoa. Wabaya watu, wabaya watu.
Yaani hapa ninapokuambia nina wiki nzima sijakujua.
Unajua unafanyaga lakini wamekufanyia shwe chini. Dadeki. Binadamu. Binadamu unaweza ukawa na nasi wakakuonea wivu. Baba nimechemka.
Mama. Sasa ina maana umeshindwa hata kumshawishi.
Yule ashawishiki kakaza. Hapo muone ile sura ya Narabuku. Nilivyomfuata, nilivyotaja majina yenu tu ilikuja mara 8. Ikafia fia. Unajua movie za kibongo zinakuwa na fia kama Wahindi. Basi ikakuja fia fia fia. Nikasema mambo yasiwe mengi, sie nikatolewa cha kwangu. Hamna mtu kama mimi tena ukawaona hiki kitu tena sema sihara masihara.
Sasa hapo wewe unanisaidia vipi?
Nakusaidia ukamwambie mwenyewe. Nimetumia kila jitihada za kiserikali, za kibinadamu, kachomoa.
Shehe wangu.
Alafu usinipe ushehe kwenye jambo hilo, pambana. Wewe kama unaweza mfate mwenyewe, lakini mimi kanikatalia. Kachomoa kata kata.
Ina maana umeshindwa kumwambia kwamba nimeacha mambo yote nimeanza kusali?
Wewe unamjua Narabuku wewe? Wewe ndio ulikuwa unataka kunitafutia mija baba. Pambana. Hiyo singeli kukatwa, katwa.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushiriki na umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala.
Nini?
Kicheko huyu. Kicheko anani sokonyoa sokonyoa sana.
Kakusokonywa mara ngapi wewe? Nakuuliza tukakusokonywa mara ngapi?
Kicheko ananisokonyoa mara ngapi vipi? Ananisokonyoa sana. Juzi hapa kanikuta kanizalilisha mbele za watu. Kunizalilisha mimi Kicheko.
Gogo la choo, wewe relax. Tayari huyo Kicheko nimeshamtia discipline, nimeshamtia ububu, muda wote ni ya ba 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 kelele ba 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 kelele. Tumeelewana askari? Narabuku kuuma babake huyo takadini, mtoto mdogo, Kicheko mtoto mdogo, na kwangu bado hawasumbui.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenye.
Ni kweli Narabuku sio mtu mzuri, na akashindwa kunijibu maswali yangu yote niliyoweza kumuuliza. Na mbaya zaidi, kuna kitu nimekiona kwenye macho yake, kitu ambacho sikuwahi kutegemea kabisa kwenye maisha yangu.
Ni kitu gani hicho ambacho umekiona kwenye macho yake?
Kabla ya kukujibu hilo swali, naomba uweze kuniambia ni kitu gani unachotaka tuweze kushirikiana mimi na wewe.
Utakijua tu, ila si kwa sasa. Lakini kilichonifurahisha ni kwamba umekubali kushirikiana na sisi.
Nishirikiane na nyinyi au nishirikiane na wewe?
Usijali, utakuja kugundua kila kitu. Lakini kabla ya yote, kuna mtu nitakukutanisha naye.
Ni mtu gani huyo?
Dada, tulia, punguza pressure. Nimeshakwambia tayari kwamba utakuja kujua kila kitu, ila sio kwa sasa.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care.
Sawa.
Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenye.
Hodi.
Hodi.
Jamani, hodi humu ndani.
Jamani, hodi humu ndani.
Dada yangu ya Arubu Hidaya Mpemba, wao! Shida na mimi tena kushinei babuji. Dada yangu mimi huyo, hebu tani around. Umaskini na mimi basi, ole la buku basi. Haya dadangu Arubu Mpemba, vipi? Umeingia saa ngapi?
Saa 6 mchana, lakini nimechelewa kufika hapa. Si unajua tena mji wenu una foleni sana.
Da, mifoleni ko. Unaambiwa mama, mambo hapa katikati yalikuwa zesheni, yalikuwa ngilili ngilili, vurugu vurugu mechi. Kwa hiyo mambo bado hayajakaa sawa. Lakini ulitaka ufanye jambo moja tu, unitwangie simu kakake na kuja. Mbona sasa hujaniita nje kupokea airport?
Nilikutumia message tokea niko Ethiopia kwamba leo nitafika saa 6 uje kunipokea. Lakini naona hujaingia online mpaka sasa hivi. Shida nini?
Da. Waja dadake. Waja wakaniibia simu yangu.
Kaka, pole basi. Ilikuwaje? Ulikuwa umeelewa?
Hapana, mi pombe sinywi, pombe haramu, pombe ni mama maasi. Alafu wale wauni walivyonikaba na wenyewe ndo wazimu. Nimewatembezea dozi mtaa mzima, walijua kwamba nimeibiwa simu ambayo dada yangu Arubu Mpemba Kipotabo umenitumia, nimeweza kutoa dozi na mpaka sasa hivi uko watu wanaugulia dozi zangu tu.
Pole, tanua nyingine. Tanua nyingine, usijali.
Tutanunua nyingine.
Unajua tena dada yako kila kitu kamaliza.
Huyo ndo dada yangu mimi Hidaya Arubu Mpemba. Nilikuwa nawapaga habari kwenye mtaa, nawaambia walikuwa hawaelewagi. Wewe shida, wewe pesa sio shida zako. Asante sana dada, nimeenjoy.
Asante. Hena wifi yuko wapi? Maana naona kijungu hapa.
Da. Zesheni Wifi yako session nimempa taraka, ameondoka kwao.
Jamani, kila kitu wewe, simu umeibiwa, wifi talaka. Una nini kakaangu siku hizi?
Wifi yako nilimfumania, anatoka na vitoto ambavyo hata kwa pani havijaota vizuri manyoya.
Haya bwana, mimi nataka niende zangu nikapumzike, sitaki hata kukaa sana. Si unajua nimechoka. Siku mzima jana nilikuwa kwenye ndege, kwa hiyo nimechoka. Nimechoka, nataka nikapumzike kwanza afu baadaye tutakutana tuongee kama tutatoka. Tutapanga chochote huko mbele, lakini sasa hivi nahitaji kupumzika kwanza.
Mizawadi yangu ko
Ni zawadi yako.
Narabuku Bey. Na sasa hivi dada yake hawaniiti tu Narabuku, wananiita Narabuku Bey. Mimi huyo. Let's go dada yake.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Samahani mjumbe, nimekuweka?
Nini? Wewe koma wewe. Ukome. Tena ukome kweli kweli. Umemweka nani? Wewe unaweza kuniweka mimi? Mimi sina wewe unaweza kuniweka mimi wewe? Pumbavu wewe. Angalia maneno yako na mtu unayeongea naye. Tasafari, tuelewane. Wewe huwezi kuniweka mimi. Hata kidogo uniweki mimi. Nakaa wapi mpaka unani? Wewe! Sheni.
Kumradhi mjumbe kwa kukusubirisha.
Eleza shida yako.
Samahani, mimi ni ndugu yake na mzee Hans. Niko hapa, nilikuwa nahitaji kujua taarifa zake, ni kwa nini amepotea. Kwa maana nasikia wewe ndio ulikuwa kiongozi ambaye ulikuwa unasimamia uchaguzi.
Wewe umetumwa. Umetumwa. Naye kutuma kafa. Wewe. Mimi sijui chochote. Kazi yangu ni kusimamia uchaguzi na niliusimamia na nikamtangaza aliyestahili kutangazwa. Sasa unakuja kuniuliza mimi maswali kama yani unauliza maswali mimi kama nani?
Wewe si ndo mjumbe wa huu mtaa?
Ndio.
Sasa inamaanisha lazima utakuwa unajua kwa nini mpinzani mwenza amepotea Narabuku, kwa sababu wewe pia ndo ulikuwa uko karibu sana na Narabuku.
Kwa kila kitu ndo nitakuwa najua jamani. Sijui sasa nishakwambia mimi sijui chochote. Wewe vipi?
So I hope unajua kitu, ndio maana nimekufuata.
Wewe unanitaka wewe, shakujua. Sasa kama unanitaka niambie, sio unaongelea ongelea Kiingereza. Mimi mwenyewe Kiingereza long time ago. Mimi nakijua Kiingereza vile vile, sipendi kuongea kwa sababu nikiongea Kiingereza nitaongea na nani wakati tunakutana na Waswahili? Unikome. Unikome, ukomae, ukome. Babu, mtoto mzuri unafuatilia fuatilia vitu visivyokuhusu. Wewe kama umenielewa niambie mchizi bokti, oh I love you, I like it. Alafu mimi nikwambie I like it too. We go to the ghetto, we fumua kizazi. You know my English? Pumbavu.
Mjumbe,
Kuwa na wewe mjumbe.
mbona sasa hii kazi inakuwa ngumu? Hata watu wa karibu ambao ni wa serikali pia wanashindwa kutoa taarifa muhimu.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale.
Moja kati ya vitu ambavyo sijavipenda tangu nimekujua wewe na mkeo ni hili swala la yeye kutembea na watoto wadogo wanaonuka kwapa. Vipi, umechukua uamuzi gani?
Nimechukua maamuzi ya kumwacha mke wangu kwa taraka tatu. Sitaki kumuona na hiyo eda akakalia nyumbani kwao.
Sasa kama umefanya hivyo, umefanya jambo la maana sana, tena safi. Na vipi Bika huyu anasemaje?
Bika huyu aseme nini?
Zaidi ya kunibembeleza na kutaka kwamba nisimwache mtoto wake, nisimpuuze, nikaenee nyumbani mpaka eda. Nimesema mimi sio chizi, mi si mbumbumbu, mi sio babu jinga, nifikiri mali yangu inaliwa. Nimemtimulia mbali
Safi. Sasa mimi naona huyu mtu ambaye ametembea na mke wako atafutwe kila kona ya dunia, na akipatikana afinywe, afinywe mpaka aongee, aseme.
na atajuta nikimtia kwenye mikono yangu, yaani nikimtia kwenye kono langu hili nikamkamatilia, atajuta kuzaliwa, atajuta kunijua, atajuta ni kwa nini amezaliwa kwenye hii dunia ya mafezuri na mabepari. Nitamuonyesha, nitamkanda, nitamkinda, nitamkanyaga.
Sawa. Sasa kwa ukubwa uliokuwa nao na wadhifa uliokuwa nao wewe, hutakiwi kukaa bila mke. Tunatakiwa tuangalie mambo mapya sasa. Vipi kuhusu jiko? Uko tayari?
Maswala ya mke tena sitaki. Mimi nataka niwe najipigia, yani nagusa naachia, narudi kwa maswala ya mke. Sijajipanga, sihitaji tena mambo hayo, siko vizuri.
Sikilize. Kuhusiana na masuala yote ya gharama niachie mimi. Mimi nitajua nifanyeje. Kuhusu familia,
Wewe familia ndiyo
mimi nitajua nifanyeje.
sawa. Kama utapata mke ambaye amenyoka, mke ambaye ameenda shule, sawa, nitakubali kuoa, lakini kama mambo mbombo na mataila, piga chini. Nimekuelewa familia.
Kushkatiba kata mandiba hembwa nani hakunda unatola linda mwana wapola nani hadi chapo nadi tia hambo ambwela nani hakunda tibo nadi tia hembwa ambwela nani hakunda pwelabwa disi ethina kichako mwana nikuvona ah hari kama ntumu ni ethina. Hapa wala sikuja kufata jambo lolote lile zaidi ya kuikomboa nafsi iliyofungiwa kwa muda mrefu. Naitwa Mzidole wa Wazidole, wanapenda kuniita mkono wa buza. Harika mwantu munie thina we mwana nikuvona ah harika we mwana aiye niye thima nje. Wala msidhani kwamba nimeshindwa uko siku ya leo. Nitarudi kwa mara nyingine tena. Naitwa Mzidole na washagari akateleza.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye